Right now, Deputy President Rigathi Gachagua has scoffed at Azimio la Umoja leader Raila Odinga over his planned nationwide demonstrations due to various issues against President William Ruto's administration. Now, starting this coming Wednesday, Odinga has pledged to bring down President Ruto's system in countrywide public rallies, which are set to kick off at the Kamukunji grounds in Nairobi. Now, Deputy President Rigathi Gachagua has, however, trashed the demonstrations as a mere ploy by the opposition leader to seek audience with President Ruto towards a possible agreement similar to the March 2018 handshake. Now, is he really forcing a handshake or fighting for justice? We seek to find out tonight what this move means for the opposition tonight. Now, we also ask, do you support Raila Odinga's call for mass action? Do you support Raila Odinga's call for mass action? That is our question we are putting across to you tonight. Engage us on our socials at Amwai Brian on Twitter, at LookUpTV. The hashtag to use tonight is LookUpWeekend. The highlights tonight. Tonight on Look Up Weekend,
Tumekubaliana katika baraza la mawaziri tutarekebisha sheria kadhaa.
We will follow the law. Ruto slams Raila over IEBC commissioner's ouster. Also tonight, week one of long-distance vehicles at Green Park Termini as passengers welcome the move.
Magari zimeteketea. Tuko na mashini kubwa kubwa kama zile za lathe machine ambazo zimeungua.
And Kisumu traders count losses as fire razes business premises. Now, just a reminder that you can be part of the program by engaging us on our socials at Amwai Brian on Twitter, at LookUpTV. We'll be having a conversation tonight on which way the opposition, or what's next, what the move for the opposition actually means for the country. So continue engaging us on our socials at Amwai Brian, that is on Twitter, at LookUpTV. The hashtag is LookUpWeekend. We are also live on Facebook. You can also send your feedback there, and we'll be able to sample some of it as we continue with the program tonight. Our sign language interpreter tonight is Angel Lois. Let's get started. Now, weeks after the Nairobi County government gave a directive for long-distance PSV vehicles to drop off and pick up passengers at the Green Park Termini, the directive has taken effect with passengers lauding the move. This is a story prepared by Ian Ketani.
The directive has taken effect with various passengers plying the affected routes, supporting the move as it is now easier for them, with the new location open enough as compared to the Central Business District.
Naona wamefanya poa juu at least ni mahali pako spacious, alafu pia ni mahali pako mtu ako able kupata mtu wake kiurahisi.
Mi naona ni pazuri kwa sababu nilikuwa nashangaa tutakaa wapi, huku nako kutakaaje, lakini naona ni kuzuri, isipokuwa kutoka hapa kwenda town ni vile wametuletea mabasi.
You compare Afya Center, there used to be a lot of congestion. And then too, when we come here, you'll discover that, to me, I'm also seeing that they are creating some economy to these border borders. Because you reach here, you pick a border. So in a way, you are creating employment, which is okay. I support it.
Jamu haiko kama kawa siku zingine. Sometimes initially ungefika somewhere, say Kijabe or Kabete, then you start with the jam. Ningefika saa 7 na nitoke kwa gari saa 10. Today nimefika tu hapa in 30 minutes I'm off the vehicle, which means kuna mabadiliko mazuri.
However, some of the drivers expressed their frustrations with the move, arguing that it won't solve the snarl-up within the CBD, as already their business has been largely affected.
Hapa ni kuzuri kabisa. Lazima tutakuwa tuna jam kubwa tu bado tu. Jumare zote za Western zikuja pande yote na za Central zingine na Nakuru bado tutakuwa tuna jam tu bado. Yangu ni Nanyuki. Nairobi, Nakuru, Eldoret hivyo. Kama kwetu hivyo si mzuri kabisa hivyo. Si mzuri eh. Kama sasa niliingia hapa 6 nisienda bado.
Other drivers lauded the move, urging the government to ensure all matatu saccos comply.
Haya, at least jam tao itaishaisha. Alafu saa naona tu iko sawa. Magari za kutoka Nakuru sasa zinakuja zina drop hapa. Lakini I hope Magari zote unajua kuna zingine zinakuwa na manini huko manyumba huko. So ikifika mahali ati kusemekane ati hizo hazitatoka tao. Hizi kama Moro ni hivyo, kuna hizi kina 20K hizo. So unajua hapo tutakuwa sisi tuhesabu hasara. Juu unajua abiria wengi watakuwa wanakuja saidi. Watakuwa wanaenda wapi? Wanaenda hapo tao. So mimi naona si mbaya, lakini waangalie kila side, wasiangalie side moja.
Passengers being dropped off will be ferried to the Central Business District using commuter shuttles at a cost of 20 shillings. After the Nairobi City County directed the public service vehicles plying the Nyanza, Western and parts of Rift Valley routes to drop and pick up passengers here at the Green Park terminus in Nairobi, the reception is mixed. Some drivers are happy while others are not, and most of the passengers are very happy with the move. This 250 million facility is set to be the drop-off of many passengers coming from those routes. But the question is, after how long will it be fully effective? Ian Keitani, Look Up TV, Nairobi.
Now, President William Ruto on Sunday castigated the Azimio One Kenya leader Raila Odinga over his plans to hold anti-government rallies. Now, speaking at Interdenominational Church in Embu County, where he attended a church service, Ruto termed Odinga's bid as a way of deterring him from making progress in the country, stating that the government is ready for it. Shadrack Kareria now reports.
Na tuliyomwombea aongoze nchi ya Kenya.
It appears that neither the government nor the opposition is willing to give up on their plans. Speaking at Interdominion Church in Embu County, where he attended the church service together with his deputy Rigathi Gachagua, President William Ruto punched holes in Raila Odinga's plan to hold public rallies, claiming that he is trying to deter him from making progress in the country.
Yale mambo mengine msijali. Hawa wajamaa ambao wangekuwa wanafanya kazi ya upinzani ni wale wale tunawajua, sio watu wageni kwetu, si ni wale tu wa maandamano wa kawaida.
President William Ruto welcomed the move, stating that the government is ready, as he warned Odinga against trying to blackmail the nation.
Mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano, ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watuambie wanataka kufanya hiyo maandamano. Elewana jameni? Unajua hawa majamaa wameona Hustler Fund ndio hiyo, fertilizer imeanza, mpango ya housing imeanza. Sasa wameona hii Kenya itabadilika na ile mambo wamezoea itakwama. Lakini nataka niwaambie mwaka huu, safari hii mtajua hamjui.
In a rejoinder, DP Rigathi Gachagua and other leaders accused the Azimio Supreme of trying to bring down President William Ruto's administration.
Rais wetu, tunakuomba tukiwa hapa kwa mlima, president wetu, sisi tumechangia kiasi kikubwa kwa serikali yako. Hiyo mzee hatutaki kwa serikali yetu. Na huyo mtu wacha afanye maandamano asubuhi saa 7 jioni, hakuna handshake.
Tunataka tuwaulize kwa heshima, ile tarehe wamepanga maandamano, wale watoto wao wako Yala wawalete, na wale pia wako nyumbani wawalete, waongoze watu kwa hiyo maandamano.
Speaking at Utawala in Nairobi County, Raila Odinga maintained that the Azimio coalition is still united, adding that the demonstrations will go on on Wednesday as earlier planned.
Halo? Kwa hiyo mimi nasema tarehe 7 ambayo ni siku ya Jumatano tunaenda Kamkunji. Tunaenda Kamkunji. Mtakuja Kamkunji? Mtakuja? Wangapi watakuja Kamkunji? Nione mkono hapa.
Odinga accused Ruto of ruling with an iron fist, thwarting him for mishandling 4 IEBC officials. Shadrack Kareria, Look Up TV.
All right, now that story by Shadrack Kareria will be forming the basis of our discussion tonight, where we are asking you, do you support Raila Odinga's move to ask for mass demonstration. Engage us on our socials at Amwai Brian on Twitter, at LookupTV. The hashtag is LookUpWeekend. We are also live on Facebook, and you can send us your feedback there. We'll be able to sample some of it as we continue with the program tonight. Now, traders in the Jua Kali sector in Kisumu County are counting huge losses after fire burned down their shops. Now, according to their secretary, David Odanga, efforts of the firefighters to extinguish the fire was inadequate, noting that they are estimating the loss to be approximately 100 million, as more than 70 businessmen are affected. The traders are now asking for help from the county government so as to revive their businesses as investigations of the cause of the fire continues.
Around saa 9 wazima moto walikuja, lakini kulikuwa na changamoto moja mbili ambayo labda iliwazuia kufanya effectively within the required time. Tukiestimate tu inaweza ikawa zaidi ya milioni 100, sababu vile umeviona magari zimeteketea. Tuko na mashini kubwa kubwa kama zile za lathe machine ambazo zimeungua, motors zile kubwa kubwa ya gharama ya juu. Wale walioathirika ni kama between 70 and 100 members ambao wameathirika.
Vile tumesema source ya fire tujajua ilianzia pande ile asubuhi kitu kama saa 7 usiku na iliendelea hadi saa 9. Watu ya fire brigade walikuja, but being ya kwamba hawangeweza kusimamisha moto, moto iliendelea mpaka ika destroy the whole of this parcel of land. As per now, hakuna mtu ambaye anaweza pata chochote za kuendelea na kazi yake. Tools zao zote zimeungua. So as per now tunaomba tu msaada kutoka kwa various communities, various sectors of politicals, na tunaamini ya kwamba by next week tutapata wale ambao tunaweza kujisaidia nayo.
This event involving massive losses is actually an issue that has attracted even our office. And I know very soon, as we go through the disaster management reports, our office will be actively be involved to ensure that we stand together with the SMEs in this place.
Now, away from that, stakeholders in the tourism sector in Embu County have been urged to rise up and work harder to recover from the losses brought about by the COVID-19 pandemic. Samia Dika with the details.
Speaking during the launch of Embu Festival that is expected to kick off from the 10th to 11th of this month, aimed at promoting local talents, Embu County Trade and Tourism CEC Jamal Runyenje has reiterated that the county government of Embu is keen to establish a good environment for tourism and investment.
Tuko na nia ya kusupport our hotel industry, tuko na nia ya kusupport our artists, ndio tuweze kuleta shilingi mpya ama shilingi ya kigeni Embu County. But kama department ya Trade na Tourism tumepanga kufanya kazi na ushirikiano wa karibu na wale ambao wanapanga Embu Festival na wasanii wetu na wafanyabiashara. Serikali na media na watu wa biashara wakikuja pamoja wataweza kuleta watalii kwa mji wetu wa Embu.
Runyenje has noted that the county has great tourist sites that remain unexploited, adding that the recent visit by Richard Branson was an eye-opener that the county has plenty of destinations to visit this season.
That Embu County is becoming more and more attractive to our foreign and international guests. We are happy that Richard Branson was in this hotel about 2 months ago, and I'm very, very keen that next time we have such an important guest in this county, we will not let that marketing opportunity go to waste. We will have a photo session with them and they will tell the world that Embu is lovely. Asante sana.
Stakeholders have observed that Embu Festival will promote local artists to ensure they are nurtured to have a competitive edge internationally.
We already have 156 artists, local artists from Embu. We have young upcoming artists, so it's an opportunity to give them a platform to showcase their talent.
Tukionyesha chakula za kitamaduni, tutakuwa tukionyesha waimbaji Hodari sana kutoka hapa Embu. Tutakuwa na activities mingi sana ambazo zinaguzia Embu County. Tutakuwa na dramas from Embu County. Yani itakuwa ni siku ya watu wa Embu, ya watu kujivunia kuwa wa Embu na kuwa wametoka katika kaunti ya Embu.
Now, just days after the launch of the Hustler Funds, our financial experts have asked the county and national governments through the cooperatives to sensitize public on financial literacy in a bid to equip them with skills on managing their businesses.
Tunataka pia kuwauliza kaunti zetu waisaidie Hustler Fund pia kuhakikisha ya kwamba cooperatives na zile department zao na ministry zao za cooperatives zimejitokeza sasa kuwapa elimu, kuwasaidia hao watu wenye wameenda Hustler Fund. Sio hata hiyo peke yao, peke hiyo. Waanze sasa kutengeneza, kuelimisha watu ndio waanze kutumia hii Hustler Fund kwa njia nzuri. Na hiyo sio kwa kaunti hata pekee, hata serikali yetu kuu wanaweza kushirikiana na counties na ministry ya cooperatives kuhakikisha ya kwamba hao watu wote wamepata elimu ya kutosha yenye itahakikisha hii Hustler Fund inatumika kwa njia nzuri kabisa.
Kulingana na biashara yenye sisi kama vijana tungetaka kuanzisha, hiyo pesa ikakuwa kidogo sana. Kwa sababu shilingi 500 na hii biashara yetu, ukitaka kufanya biashara kidogo inatakikana angalau 20,000 ama 30,000. Sasa tungetaka kuwahimiza kama tu wanataka hii pesa itusaidie, watuongezee limit at least ifike 20,000. Hiyo tunaweza fanya turudishe na tupate kakitu, lakini 500 ni kidogo sana.
Ingawa ni kidogo, tunaomba hawa tuongezee limit. Juu hii rangi naye siku hizi imekuwa kali. Kama rangi moja ni 220. Sasa hapo nimenunua rangi tatu. Na rangi yote inatakana rangi nne, tano, sita. Sasa tunaomba tuongezee limit. Ingawa lakini si mbaya sana, ametuokolea kidogo. Hiyo limit iko chini.
Mambo kuhusu na pin sasa, hiyo ilitutia wasiwasi sana kwa sababu tumekuwa tukichukua mkopo kwa apps zingine za simu lakini hatuitishi pin. Sasa hii ya kuitishwa pin tunashindwa kama iko na mambo ingine ama ni ile tu kutupea pesa. Sasa hapo wangetuelezea ni kwa nini wanatuitisha pin ndio tujue usalama wa pin, kwa sababu Safaricom wanatuambianga pin yako siri yako.
Kwa nini hao walihitaji pin yetu? Lakini tumepeana pin, tumepata pesa, lakini baadaye tumeregret. Iko namna gani?
All right, that takes us to our first break here on the program. Remember, we have a conversation coming in just a short while, whereby we'll be looking at what's next for the opposition in the country after they asked for mass demonstration starting this Wednesday. Don't go too far. We'll be back in a moment. Continue engaging us on our socials at Amwai Brian on Twitter, at LookUpTV. The hashtag is LookUpWeekend.
Bwana Odhiambo.
Ndio.
Umepata wapi madoo za kujenga nyumba smart kaa hizi?
Pesa isikushtue. Nimetumia hii mashini kutoka Makiga Engineering. Ni bei nafuu, inatengeneza blocks 500 kwa siku. Angalia hii nyumba, imenikatia cost ya ujenzi by 50%.
50%?
Ndio, 50%. Isitoshe, iko very strong na inadumu.
Hata mimi nataka kujenga nyumba kama hii.
Nunua hii mashine kutoka Makiga Engineering Company.
Makiga Engineering Services Limited. Siri ya ujenzi, siri ni Makiga.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
All right, now thank you so much for staying with us here on the program and continue engaging us. That is on our socials at LookupTV, at Amwai Brian on both Facebook and Twitter. Let's continue the program tonight. Now tonight, cancer survivors drawn from Uasin Gishu County have called on the National Hospital Insurance Fund, NHIF, to broaden its coverage of cancer-related complications in order to mitigate against the rising cases of cancer. Now, speaking during a cancer survivors dinner held in Eldoret town, medics and cancer survivors said a large number of the cancer patients live in below poverty line and cannot even afford to pay for the NHIF covers.
Surviving breast cancer at a young age, being diagnosed with it at the age of only 12, it was very hard, and this day has made it has rekindled the light that was almost fading away.
I request our government that NHIF is good for those who can be able to pay, but most of the Kenyans are very poor. Reduce the cost of NHIF for cancer patients. Please, please, cancer is finishing most of us, most of the people. Reduce the cost.
Right now, let's get sporty tonight. It will be a battle of the Lions of Teranga of Senegal battle.